Oh yeah, kama kawis Kasbi Chale multipurpose hapa ni SYLI Classic TV online YouTube, mzee unatupata hivi, ndo sisi huwa tunafanya au vipi eh? Niko na moja kati ya washikaji ambao wamepata shavu leo tarehe 9 kwenye kilele cha Wasafi Festival Dar es Salaam. Huyu jamaa bana ameshinda presenter search pale juu, kama uliona ile clip yake mara ya kwanza kabisa hapa hapa kwenye SYLI Classic TV.
Unaendelea kuitegea sikio 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam. Wasafi Festival 2019 balaa. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV popote pale ambapo mnaendelea kuyapata matangazo yetu live kabisa. Kumbuka tu kwamba ni matangazo moja kwa moja ambayo yanakwenda kutoka kukufikia hapo ulipo. Yako mengi zaidi ambayo utakayosikia na mengi zaidi ambayo utakayoyafahamu.
Hii ni 88.9 Wasafi FM.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Msomaji ni Akashi Mtenda. Tamasha kubwa la Wasafi Festival ambalo linaloendelea katika viwanja vya Kijitonyama jijini Dar es Salaam.
Wasafi Festival 2019.
Asante, asante. Makofi.
Nitapiga naye story, atashare na sisi ile moment yuko juu, alafu ukimcheck fresh anafanana na mshikaji fulani hivi, msemaji wa Simba eh. Ai, oa inakuwaje?
Poa bro.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Naitwa nani kwanza?
Naitwa Akashi Mtenda.
Akashi. Akashi, Akashi.
Akashi Mtenda.
Akashi Mtenda. Au vipi bwana?
Kama kawaida bro.
Kwanza mwanangu, congratulations, umeshinda mzee presenter search pale juu Wasafi leo tarehe 9.
Nitaikumbuka sana kama ni siku ya kipekee kabisa katika maisha yangu yote kwa sababu
Nini ambacho kimekupush uje ushindanie hii presenter search ya Wasafi?
ni kutokana na uwezo ambao niliokuwa nao. Nimefanya hii shughuli karibia miaka 9 napigania tu kutafuta nafasi. Kila ukienda kituo wanashindwa kukupa nafasi kwa ajili ya kukujaribisha ili wakuone, lakini mwisho wa siku wanakuchinjia baharini tu. Na sehemu nyingine ukienda kufanya kitukio wanakwambia tangazo halijaenda, kumbe baadaye wameshanipiga, yani vitu kama hivyo bro.
Sawa, ile love ambayo wameonyesha washikaji kipindi huko jukwaani pale, watu walikuwa wanapiga shangwe. Unafikiri ni nini mzee?
Ni uwezo binafsi ambao nimeamini kwamba mimi nimetoka nyumbani nikisema kwamba mimi naenda kufanya kitu fulani, siendi pale kwa ajili ya kwenda kuonyesha vazi, kuonyesha nini. So hata nguo zangu nilizovaa mwenyewe unaziona tu, chaka la jogole. Yaani nikasema mimi naenda kufanya kazi kama Mungu wetu sote, basi leo ndo ananiona. Vitu kama hivyo bro.
Sawa, tofauti na uwezo ambao umeonyesha pale stejini, kitu kingine ambacho unahisi ndo kilikuwa kinafanya watu wapige shangwe kabla mimi sijakisema, unahisi nini mzee?
Walikuwa wananifananisha na Manara yani, badala ya kusema kwa sababu jina hawalijui ndio ikawa tu Manara Manara. Na mimi nimeingia pale nikanyosha tu mikono, raia twende hivi twende hivi, watu tunakwenda. Nikapiga jingo zangu mbili nikadondosha kipindi, maana nikapiga taarifa habari. Yenyewe wakaelewa.
Wewe kwa unavyojiona unafanana na Manara kweli?
Mimi sifanani na Manara, so mimi nina sura pana, alafu sura yangu kidogo kama imekaa nani kama nani, alafu sura ya Manara imekaa kama ya nani mwenyewe. Kila mtu ana sura yake, sema ndio vile rangi. Na ukizingatia pia watu kama sisi tunakuwa waoga sana kufuatilia hizi fursa ambazo zinazojitokeza. Tunaogopa sana. Na mimi nimefanya hivi kwa sababu tu ya kuwafanya watu wengine wasiogope matukio kama yanapotokea. Watu kama Mungu anapokupa kitu fulani, akikunyima kitu fulani, anakupatia pia kitu fulani ambacho kitakachokuwa ngao na kukulinda wewe katika maisha yako. Bro, mimi sijasoma bro. Sienda shule. Lakini hapa ukiniambia kompyuta mimi naichezea kama sijui. Ukiniambia sijui program zote za audio, video, zote mimi nazichezea. Sijaenda shule. Napiga jingo, nafanya matangazo, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku watu wako nyuma yangu wanao uwezo, lakini wanaogopa kufuata hizi fursa kwa sababu tunajiona kwamba Yani vitu kama hivyo yani. Yani inabidi ujitoe, yani sio nisemeje. Yani na mimi nimefanya hivi bro kwa sababu tu ya wale ambao wako ambao wanashindwa kufanya hivi vitu wafanye.
Sawa mzee, nimekuelewa. Ushai siku kukutana na Manara ama ukapata time ya kupiga naye picha hivi?
Manara siku moja nilishakutana naye pale Mwembe Chai. Ah, brother mambo vipi? Ah. Haya nichangamkia. Sasa nikaona da, na mimi ipo siku tu. Nilishakutana naye sana, nikapewa namba yake, nikawa nampigia, yani hakuonyesha ushirikiano unajua.
Kikubwa wewe ulikuwa unataka ukutane naye umwambie nini?
Mimi kikubwa Manara nilitaka kukutana naye nimwambie jambo moja. Amefungua taasisi yake ya kusaidia Manara Foundation na zile Dera Boss perfume zake, awape ajira watu wenye ulemavu, kwa sababu sisi kinachotuathiri zaidi ni jua. So unaona sasa hivi nimekuwa mwekundu kwa sababu nilikuwa nasotea kupanga mstari kutoka mtu wa 100 na ushare huko. Sasa jua kali nini na nini, sasa ndio maana mpaka kufika ile namba Mungu mwenyewe tu amenani. Sasa kitakachotuathiri zaidi ni jua, na mimi naahidi bro, nitafanya kitu ambacho kitakachowafanya watu wengine, awe mlemavu wa macho, awe mlemavu wa viungo, awe mlemavu wa nani, nitafanya jambo ambalo litaleta manufaa kwa watu wenye ualbino, kwa watu wenye ulemavu. Tunashindwa kupewa support kwa sababu hatuaminiki. Yani tunaona kama tukienda sehemu kuomba kitu tunaonekana kama ombaomba, yani vitu kama hivyo. Yani mimi nimepambana hivi bro, sio sijaanza leo, kama miaka 9 nakwambia, media zote hapa Tanzania mimi nimezunguka, lakini hata moja sijapata. Mungu ndio hivyo akasema, subiri mwanangu, nitakuonyesha njia.
Changamoto kubwa ambayo mnaipata nyinyi watu ambao tunasema wenye albinism, changamoto kubwa ni ipi?
Changamoto kubwa sisi jua. Hatuwezi kufanya biashara vitu fulani kwenye jua. Hatuwezi kuzunguka mitaani kuombaomba na nini jua. Hatuwezi kuuza maji mitaani hivi na hivi jua. Sisi ndo tatizo letu. Lakini mtu kama huyo nikitolea mfano Manara ana uwezo wa kumchukua yule mtu bwana, tuna taasisi yetu hapa Dera Boss, utakuwa branch namba branch kibao, anasaidia mmoja baada ya mwingine, mmoja baada hawezi kuwasaidia wote. Baadhi tu atakao wachukua tayari ameshainua familia nyingine ambayo iliyokuwepo nyuma yake ya yule mtu. Vitu kama hivyo. Sisi kinachotuathiri zaidi ni jua.
Tofauti na Manara, wapo baadhi ya mastaa kibao ambao wana ualbino, si ndio? Mtu kama Keisha, ushawahi kumcheki hivi?
Tatizo la Mwafrika ana majivuno sana akipata. Umeona bro eh? Sasa kitu kimoja mimi nikwambie tu. Huyo Keisha mwenyewe nishamwambia sister, mimi iko hivi na hivi na hivi. Lakini zile company hakuna kutolewa support. Nishamcheki yule mbunge, alikuwa mbunge yule. Alikuwa anaitwa Madam nani yule. Shawacheki sana lakini support ile hamna. Yaani kwa kuwa yeye ameshajiona kwamba amepata, bado anaonekana kama mtu mwingine anaona anaendelea kumzibia riziki, anaona kama atapata na yeye vile vile. Vitu kama hivyo haviko hivyo. Mimi nitafanya kitu kimoja ambacho kila mtu atafurahi.
Sawa, so far umeshinda Wasafi Presenter Search. What's next mzee?
Naahidi kufanya mambo mazuri. Mungu kama niwezesha kufanya hichi ambacho nilichokifanya ndani ya mamia ya watu mpaka kuibuka namba moja, basi naahidi kufanya jambo ambalo litakuwa la kipekee na la kitofauti zaidi.
Cha mwisho cha kumalizia mwanangu.
Asanteni sana wale wote ambao waliotoa sapoti pale katika Wasafi Festival Search, lakini pia nawashukuru sana Wasafi Festival yenyewe, lakini pia naishukuru sana WasafiMedia, naishukuru sana Diamond Platnumz, mmoja kati ya watu ambao kwa kweli wana nia ya kusaidia watu, ya kusaidia vipaji. Mimi nilijua kwamba vitu kama hivi wanachukuana wenyewe kwa wenyewe. Leo nimeamini kwamba hapa wachukui mwenyewe. Diamond anamchukua mtu mwenye kipaji.
Bwana, big step mzee.
Pamoja.
Congratulations mwanangu. Haina noma.
Asante.
Oh, umemsikiliza Akash, moja kati ya washikaji ambao wameshinda leo tarehe 9 Presenter Search ya Wasafi. Mimi naitwa Casby Chale, D behind the camera.